Fanya
Nilikuwa nasoma chuo nimemaliza, sasa hivi natafuta kazi.
form ngapi?
Nilisoma chuo cha ualimu na certificate.
Morogoro unapajua?
Hapana,
Morogoro.
nilipita tu.
Morogoro.
Napajua lakini sijawahi kufika kukaa.
Morogoro.
Eh,
Ndio unataka kwenda kufanya kazi.
asante Yesu.
Una kazi? Una kazi?
Ndiyo,
Una kazi?
ndiyo nabii.
Kazi gani?
Nafanya biashara.
Biashara sio kazi. Kuna kazi, kuna biashara. Biashara ya vitu vidogo vidogo, una viurembo urembo,
Ndiyo nabii.
kanda mbili hizi sandals, lakini una uchungu sana ndani ya moyo wako.
Ndiyo, ndiyo nabii.
Maana kila unapo kazi ya mwisho wewe uliacha wewe mwenyewe.
Ndiyo nabii.
Na hivi ninavyoongea na wewe ulikuwa umeshakata tamaa na una hofu sana.
Ndiyo nabii.
Na ulikuwa unatamani uanze kwenda kushikashika dawa za kienyeji. Kantari ya busara.
Ndiyo nabii.
Una mtoto?
Hapana.
Wewe ni Mchaga.
Ndiyo nabii.
Mungu ameamua kuingilia kati mateso yako leo.
Asante.
Bwana Yesu amekusamehe na kufuta makosa yako yote.
Asante Yesu.
Anakupenda.
Asante Yesu.
Wewe ni kati ya watu ambao mwaka ujao, mwaka 2017 mwezi wa 12 hautafika kabla hawajaolewa.
Asante Yesu.
Hii biashara Mungu anaenda kukupatia nyingine.
Asante Yesu.
Anaenda kuiongeza.
Asante.
Usilie. Moyo wako na uchungu mwingi.
Ndiyo nabii.
Maana kila mtu uliyemtegemea amekuumiza.
Ndiyo nabii.
Watu wamekuwa wakikulaumu, wakikuumiza moyo wako kila unapojaribu kuwapenda.
Ndiyo nabii.
Hata unamwambia Mungu nakosea wapi?
Ni kweli.
Oh, Mungu ni pendo. Haleluya.
Mungu ni pendo. Mungu oh, sikilize furaha ya Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu nalipotea.
Pigie Bwana Yesu makofi. Unafanya nini?
Nafanya tu biashara.
Sio ya kwako.
Hapana.
Biashara gani?
Nauza tu vipodozi.
Mbona unalia sana?
Sina.
Umeolewa? Unaishi na nani?
Na wazazi wangu.
Haujaridhika kukaa pale?
Natamani ukakae peke yako.
Ndiyo.
Utaenda kukaa peke yako, sawa? Mungu atakupatia pesa, sawa? Shilingi 600,000, sawa? Mume wako yuko wapi?
Sijaolewa.
Lakini uliwahi kuwa na mtu, uliwahi kuishi, akakutenda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ulizaa naye?
Ndiyo, ndiyo.
Umezaa mtoto wako. Uliwahi kuwa na mume, mimi naona, akakutenda, akafanya vitu ambavyo sio, na sasa hivi hauko naye, na yeye ndio chanzo cha maisha yako kuyumba.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yuko wapi?
Sijajua yuko wapi.
Sasa hivi una mwingine?
Hapana.
Yupo mwingine anatamani akuoe, unamsumbua sumbua tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi najua. Nataka nikusaidie. Amen.
Amina.
Nikuakimbie ni sahihi ama sio sahihi?
Amina. Sahihi.
Unafanya nini?
Nafanya kazi hotelini.
Utaendelea.
Amina.
Usitoke sasa hivi.
Amina.
Hata kama pesa ile ni kidogo, ukitoka utakaa benchi muda mrefu bila kupata kazi.
Amina.
Endelea hiyo hiyo kazi.
Amina.
Lakini okoka.
Amina.
Utaokoka mwakani.
Nitaokoka kuanzia sasa.
Amen. Usilie tena, Bwana Yesu anakupenda. Umesikia dada? Nenda. Unaitwa nani? Hapo unaishi na nani?
Na wazazi wangu.
Nenda. Umekuja na nani? Wewe mwenyewe ulimleta, njoo hapa. Ni nani wako? Umemhubiria Injili?
Mdogo wangu ndo aliyemwambia.
Mdogo wako ndo amemhubiria.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa kuona Mungu anaenda kukusaidia, anaenda kukufungua kabisa. Amen.
Amina.
Hautalia tena. Njoo hapa. Toka! Mwachie! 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 Mwachie kwa jina la Yesu. Nyoka uliyebaki, jivue